Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa Israel na Palestine, tunafahamishwa kwamba vikosi vya Israel viliwaua Wapalestina 60 katika mashambulizi ya anga na ardhini katika ukanda wa Gaza siku ya Alhamisi na kupigana kwa karibu na wanamgambo wanaoongozwa na Hamas katika maeneo ya mji wa kusini wa Rafah, maofisa wa afya na vyombo vya habari vya Hamas wamesema. Vifaru vya Israel vilisonga mbele katika maeneo ya kusini mashariki mwa Rafah kuelekea wilaya ya magharibi ya mji wa Yibna na kuendeleza operesheni yake katika vitongoji vitatu vya mashariki, wakazi walisema. Reuters imezungumza na mkazi mmoja ambaye alisema majeshi ya Israeli yanajaribu kusonga mbele zaidi kuelekea magharibi. Yapo kwenye ukingo wa Yibna ambako kuna watu wengi, bado hawajaivamia. Mkazi mmoja alisema akiomba jina lake lisitajwe. Tunasikia milipuko na tunaona moshi mweusi ukitoka katika maeneo ambayo jeshi limevamia. Ulikuwa usiku mwingine mgumu sana, aliambia Reuters kupitia program ya mazungumzo. Israeli ilianzisha mashambulizi yake huko Gaza kufuatia shambulio lililoongozwa na Hamas dhidi ya jamii za kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka jana na kuua watu 1200 huku zaidi ya 250 wakichukuliwa kama mateka. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.